Ninaye swahibu yangu mmoja, Mungu amjazi kila la kheri, sitaki tu kumtaja jina, lakini hivi ninavyowaambia amesimama na mimi katika kila mwezi kuangalia wajane, wajane ambao kwamba watu hawana waume, ima kwa kutalikiwa, ima kwa kufiwa, lakini kwa kila mwezi, kwa kila mwezi ana sadaka yake kupitia kwenye mikono yangu kwenye kuangalia wajane kila mwezi. Mungu amjazi kila la kheri. Na si hilo tu, nikitiemka tu mimi kuhusu jambo la kheri, tayari ashasimama na mimi. Na kuna wengi mfano wake, kuna matajiri mashallah, wakisikia la kheri hao tayari wamesimama. Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu atuwekee, kwa sababu twawahitaji matajiri ili mambo yapate kwenda.
Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye roho za imani watendao ihsani, hao ilo na thamani, pepo watajishindia kwa kuwatazama vyema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu ni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tulipo tuko sehemu ya Kilifi Mnarani. Tumekuja sisi hapa kwa lengo la kuja kuwatembelea wajane na kuja kuwafikishia amana ambayo kwamba yatoka kwa ndugu yetu mpenda kheri aliosimama kwa kufanya jambo la kheri hili. Ni sisi hatuna budi kwanza kabisa kuregesha shukurani za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, kisha kuregesha shukurani kwa ndugu yetu huyu mpenda kheri aliosimama kwenye kufanya mambo ya kheri. Ayafanyayo ni makubwa na ayafanyayo ni muhimu sana, na tumwomba Allah tabaraka wa taala azidi kumpa moyo na azidi kumpa nguvu kwenye kufanya kheri, na kila anachotoa kwa sababu ya kufikiria wajane na wengineo, Mwenyezi Mungu azidi kumbarikia katika mali yake na azidi kutoa sababu mali yake yazidi kujaa. Hapa tutawapa wajane hawa, bali sitoshi, na kuna amana nyingine hapa hapa tutawafikishia wanawake wajane walioko Kilifi Town. Hapa ni Mnarani, kuna na Kilifi Town. Kwa hivyo wajane wa Kilifi Town na wajane wa Kilifi Mnarani watapata amana kama hii. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati yako siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hapa tuanza zoezi letu, wabillahi tawfiq.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى
مصطفى مصطفى حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا، كان تسعده بسمة البسطاء، سيد في الكرم قمة في العطاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا،
سيد الأنبياء في الوفاء،
مشعل كان في عطفه
لليتامى دفاع.
Ndugu zanguni katika imani, tumefika katika mwisho wa zoezi letu. Wajane walillahi alhamdu wamefurahi kwa kupata mana kama hii, bali kuna wajane wengine bado wako kwenye eda, lakini chakula chao kitafika biidhnillahi alkarim. Hapa niko na mama mmoja miongoni wa wajane, ataka kutupa neno la shukurani. Karibu sana.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru sana alhamdulillah, neema kama hii kutuletea nasi tumeshukuru sana, manake kwa sababu sisi wajane hapa Mnarani tumesahauliwa kabisa, lakini hatukutarajia kama neema hii itatufikia leo. Tunatoa shukurani Mwenyezi Mungu akujalie ya Rabbil Alamin, ametuletea leo, utuletee na kila siku na katika biashara zako Mwenyezi Mungu akufaulishe, uwe tajiri, uwe upande juu, iwe milele kama milele. Shukurani, asante sana.
Asante sana ndugu yangu, ni dua hiyo umeisikia kutoka kwa mama. Mamama wanakuombea uzidi kukua na uzidi kunawiri, na biashara zako zidi kufunguka ili upate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Paka hapa twasema ndugu zanguni katika imani, haya ndo ya kufanywa na haya ya kheri. Msisahau ya kwamba siku zote huambia leo tupo, kesho hatupo. Yenye kutufaa ni amali za kheri kama hizi kwenye kuwasaidia wajane, mayatima, wanyonge, masikini, wasiojiweza. Mpaka hapa twasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.